Tunazileta salamu zetu katika watu wa Mungu. Salamu zetu ziwafikie mahali mlipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atukuzwe. Ndipo unaposikia sauti ya kengele au mlio wa ambulance, unaposikia sauti ya ambulance, hapo inakujulisha kwamba ni alama ya hatari. Alama hiyo ya hatari ndiyo tumekwenda kuambiwa kwa siku ya leo kwamba tuitangazie ulimwengu, tuseme na watu wa Mungu ambao Bwana amewaumba kwa mkono wake. Ndipo tunaingia mara moja kwa mesaje. Ndipo niliambiwa, nikasikia sauti ya Bwana ikinizungumza na kuniambia, nimependa kwamba nikutume kwa ulimwengu ili ukapaze sauti yako badala yangu mimi Mungu. Useme na wababa, nimekutuma ukazungumuze na wababa. Ndipo Bwana aliponiambia hivyo, akaniambia, nitakuambia wababa wa aina gani ambao ninakwenda kukutuma kwao. Mara sauti hiyo ikaniambia, tazama hapa ambacho ninakwenda kukutuma kwa ulimwengu, ukawazungumzie wanaume katika ulimwengu. Ndipo nilipoona hapo mahali nimeonyeshwa, sauti kaniambia, hiki ndicho chanzo cha wanaume kujilinganisha na mimi Mungu. Nami sasa ninakuja, lakini mbele ya kufika ninakutuma wewe mwanadamu ukaseme na wababa. Ndipo nilikuja kuona mara chanzo hicho ambacho nimeonyeshwa kwa wanaume kujilinganisha na sifa za Mungu. Bwana kanionyesha na kunifungua macho mara moja. Nikaja nikaona kijana. Kijana huyo alikuwa amekomaa. Huyo kijana alikuwa nyumbani kwao kwenye familia, naye alionekana ni kijana ambaye amekwisha kuinukia, ameshakomaa, amekuwa na umri wa kutosha. Ndipo Bwana kanifungua macho nikamuona kijana huyo nyumbani kwao, naye akaanza kujilinganisha na baba yake mzazi na kufikiria moyoni mwake na kusema kwa roho yake, tazama, mimi ni mtu mzima, mimi ni kijana mkubwa, mimi ni mtu ambaye nimekuwa mkubwa, nina umri wa kutosha. Sasa mimi na baba twaweza kulingana, mimi na mzazi wangu twaweza kuwa sambamba, tunaweza kulingana na baba yangu. Bwana kaniambia, unamuona kijana huyu anajilinganisha na babaye, na sasa punde utamuona namna atakavyofanya, kwa sababu amejiona kwamba amekuwa mtu mzima, anajilinganisha na baba yake. Na mara kijana alipojilinganisha na babaye na kujikinai na kujidai moyoni mwake kwamba baba na mimi sote ni wanaume, na mimi nimekuwa mwanaume kama baba, na sasa baba ninakwenda sasa kumzidi. Punde nikaona nasema kwa moyo wake kwa kujiinua ya kwamba mimi na baba tumelingana, tumekuwa saizi moja, tumekuwa sambamba. Lakini sasa alipojidai, kujidai kwake huko kulipokomaa na kuinuka, kijana akasema, sasa baba ni mzee, mengine baba hajui kama ninayoyajua mimi. Bwana kaniambia, unaona kiburi cha mwanadamu mahali kimeanzia. Kijana huyo ameanza kwanza kujidai moyoni mwake na kusema kwamba wanalingana na babaye. Sasa ametaka kumzidi babaye kwamba yeye anajua mengi kuliko baba yake. Ndipo hapo nilipoona kijana huyu akisema hivyo moyoni mwake, akawa anajikuza mabega yake na kujiinua. Ndipo akasema kwa moyo wake na kwa matendo yake akaonyesha kwamba babaye ni mzee, babaye hajui mambo kadha wa kadha, babaye hajui maendeleo, babaye hajui mambo ambayo yako kwenye fashoni, babaye anajua mambo ya kizamani. Sasa yeye kwa sababu ni kijana mkubwa anajua mambo mengi kuzidi babaye, maana babaye ni mzee. Akasema na kujiinua kwa moyo wake, eti mambo ya kizee kizee hamna, tunaenda na mambo ambayo yako katika maendeleo. Sasa huyo kijana alipojidai moyoni mwake hivyo, ndipo sauti ya Bwana ikaniambia na kunieleza, tazama kijana huyu ametambuka hata baba yake mzazi, maana amejiamini na kujijua kwamba yeye ni mjuzi wa vitu vyote na vitu vingi kuliko babaye. Kawaambie wanaume, hivi ndivyo nilivyoona mwanaume alianza kujiinua na kujikuza kama huyu kijana, namna nimekuonyesha. Sema na wababa, sema na wanaume, hivi ndivyo nilivyomuona mwanaume alivyoanza kujilinganisha na mimi. Na ndipo nikaja kuambiwa na hiyo sauti ya Bwana kwamba mwanaume alipojilinganisha na mimi kama huyu kijana ninavyokuonyesha mfano wake, ndiyo mwanaume alianza kujilinganisha na mimi Mungu. Ndipo nikamnyamazia kimya. Nilipokaa kimya, mwanaume akajua kwamba mimi ninachangia sasa utukufu na yeye, ninachangia sifa na yeye, ninachangia heshima na yeye. Lakini mwambie mwanaume nilimuona mahali alipoanzia. Ndiyo maana nilikuonyesha kijana. Bwana Yesu atusaidie sana. Waambie wanaume, hapa ndicho chanzo walianza kujilinganisha na mimi kama kijana navyokomaa, anaanza kujilinganisha na mzazi wake. Sasa nilipoona mwanaume anajilinganisha na mimi nikakaa kimya, lakini sio kwamba sikuona wala sikujua, bali nilijua na nikakusudia muda wake utafika, nitamjia naye. Basi niliponyamaza mimi Mungu, mwanaume akajua kwamba mimi Mungu nimemwachia utukufu wangu tu, mimi Mungu siyajali, siyaoni, lakini mwambie mwanaume niliona hichi chanzo, ndipo alipoanzia. Basi na mimi nikamwacha nione labda naweza kutubu, lakini mwanamume hakutubu, hakujinyenyekeza kama huyu kijana nimekuonyesha, hakujinyenyekeza. Bwana kaniambia, sema na wanaume, sema na wababa, ya kwamba nilipoona hali hiyo nikanyamaza, lakini moyo wangu ulisikitishwa na jambo hili. Ndipo wanaume walipoona mimi nimenyamaza, ndipo sasa wakaanza kusema kama huyu kijana anavyoongea hapo kwamba mambo ya kizee kizee hawaendani nayo, maana wao wamekuwa wajuzi kuliko mimi Mungu. Lakini waambie wanaume, niliyaona na ninayaona. Sasa wamenitambuka, wametaka kabisa kuniovertake mimi Mungu, lakini si kwamba siyaoni hayo, ninayaona na ninayajua. Mimi ni mvumilivu sana, lakini uvumilivu wangu ukiisha, ndipo hapo ninakuja kusema na mtu ambaye amechukua heshima na utukufu na sifa zangu. Sitakuwa radhi na mwanaume huyu ambaye amejilinganisha na mimi, ijapokuwa nimenyamaza, lakini muda huu ninakuja nimshete na kumteka mwanamume huyu. Lakini kabla sijafika, ndiyo maana nimefurahishwa wewe nikutume ukaseme na hawa wanaume. Kama kuko wanaume watakwenda kutengeneza vilivyo na kusahihisha na kunirudishia sifa zangu walizoninyang'anya, basi mimi Mungu nitajua cha kufanya. La sivyo, waambie ninakuja kujinyakulia utukufu na sifa zangu ambazo wamezitwaa, kwamba mimi ni mzee, mimi sijui mambo ya maendeleo. Waambie wa baba ninakuja. Mara sauti ya Bwana ikaniambia, umeelewa neno hili, umelielewa jambo hili, lizingatie ukaliseme kwa wababa. Sasa ninataka nikuambie ni wababa wa aina gani ambao ninakutuma kwao ili ukaseme nao kabla yangu mimi sijafika, kabla mimi sijafika. Ukutano nawaambia hawa wababa wajiandae, maana ninakuja upesi. Nao wababa hawa ambao ninaokutuma kwao, Bwana kaniambia ni hawa wababa ambao Wanapatikana katika kitabu cha Isaya 18 mstari wa kwanza 3 tutaruka 7. Bwana anasema na hawa wa baba, ndivyo alivyoniambia. Tunasoma kwa jina la Yesu. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa lenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao. Enyi watu mkaao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Amena. Tunaruka mstari wa 7. Unasema hivi: wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hedaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi, mlima Sayuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe, na Bwana atusaidie, na Bwana turehemu sana. Tumesikia neno hili, hawa wa baba ndiyo Bwana amenituma niseme nao, niwafikishie mesaje hii ambao wanapatikana katika hii neno la Mungu ni watu wa Kushi. Tukisema watu wa Kushi ni watu wa Afrika. Mara moja tunaona hapo ni watu weusi, ni sisi watu weusi au wana wa Afrika. Watu wa Kushi ndio Bwana amenituma kwao, ambao tunajua ya kwamba Kushi ina maanisha na kupresenti mtu mweusi au wana wa Afrika. Ndipo Bwana aliponiambia kwa neno lake hili, akaniambia hawa wanaume wa Kushi ndiyo ninakutuma kwao, ambao ni taifa au wana wa Afrika. Na tunaweza kusema kwamba watu warefu hawa wakanyagao watu, ninajua na mimi hili neno kwamba ni wa ndugu zetu wa Sudani, ndiyo hawa watu warefu wakanyagao watu. Lakini Bwana anajua akizungumuza na watu fulani, akipresenti watu fulani, anaonyesha nchi gani anayo, bara gani analozungumuza nalo. Basi Bwana akaniongoza na kuniambia kwamba watu weusi ambao ni wa Afrikani ndiyo Bwana amenituma kwao nikawafikishie ujumbe huu ambao nimekwisha kuanza kusema kwamba chanzo cha hao wanaume wa Kushi ndicho kilifananishwa na kijana huyu ambaye alijilinganisha na babaye na akaweza kumovertake babaye au akaweza kumtambuka babaye, kujiona kwamba yeye ni mjuzi kumpita babaye mzazi. Hapo inamaanisha mwanaume wa Kushi unayenisikia, mwanaume wa mweusi unayenisikia, ujumbe huu unahusikana na wewe. Ndipo Bwana akanionyesha mtu, akaniambia tazama mtu huyu. Ndipo akamwambia mtu huyo, nenda ukauwafikishie wa baba hawa ujumbe wangu, ukaseme kwamba Bwana ananituma kwenu enyi wa baba wa Kushi, wa Keusi au wa Afrika. Ndipo wanaume hao walipomsikia mtu huyo Wakasikia ujumbe ambao mtu huyu alisema kwamba Bwana amemtuma. Ndipo mtu huyu akaambiwa, sema na hawa wababa ambao ni Wakushi, ambao ni watu weusi. Ndipo mara moja nilikuja kuona mtu yule aliyetumwa na ujumbe. Mungu amempatia ujumbe kwamba wafikishie hawa wababa. Mtu huyu akajibu akasema, Bwana, siwezi kuwabebea wababa ujumbe huu. Mimi siwezi kusema na wababa, afadhali unipatie ujumbe niwapelekee wamama, maana wanawake hawawezi kunipinga. Afadhali unitume kwa wamama kuliko kunituma kwa wababa. Ndivyo huyo mtu alivyojibu. Bwana kaniambia, umesikia namna mtu huyu amejibu? Nikasema ndiyo Bwana, nimesikia namna amejibu. Sasa Bwana kaniambia, mtu huyu ikiwa kama anasema hataenda kupeleka ujumbe kwa wababa, ameogopa wababa, maana anajua ugumu wa hawa wababa. Sasa amejiombea kwamba nimpe ujumbe akaseme na wamama, afadhali nikamtume kwa wanawake. Sasa ni zamu ya wababa. Sasa mimi Mungu siongozwi, ninaongoza mimi. Mara Bwana kanionyesha na kuniambia kwa kuhusu huyu mjumbe aliyemtuma, akatishika kawaogopa wababa, akisema afadhali atumwe kwa wamama. Bwana kaniambia jambo hilo umelisikia? Hii ni utishio wa wanaume. Pili nikaona ameniletea mtu mwanamke. Huyu mwanamke Bwana kamwambia, nenda ukaseme na hawa watu, nenda ukaseme na hawa wa baba, uwapatie ujumbe wangu huu kwamba mimi Mungu ninawatumia ujumbe huu. Mara yule mama akajitahidi, akahofu, ndipo akaenda. Nilipoona alipoenda kwa wale wa baba, akasema na wababa, akasema na wababa. Ndipo aliposema na wale wababa, wababa wale wakamsikiliza. Ndipo nikakuja kuona lile kundi la wababa linasema hivi, mwanamke huyu hana heshima kabisa, mwanamke huyu hana utaratibu, mwanamke huyu hana maadili, mwanamke huyu hana heshima, anasubutu kusema na sisi wababa. Mwanamke huyu hakufunzwa, mwanamke huyu hana malezi ya kuhofu wanaume. Ndipo Bwana akaniambia, hivi ndivyo wababa wanavyosema. Nikiwatumia mjumbe wangu, wanasema kwamba wao hawastahili kuonywa na kufundishwa, maana wamejilinganisha na mimi na wamenipita mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Waambie wababa, hii ndiyo sura ninayowaona ndani hawa wababa Wakushi, akimaanisha wanaume wa Waafrikani. Ndipo Bwana kanionyesha, tazama, ninamtuma huyu mwingine mjumbe kwa upande wao wa wakina baba. Ndipo nikaona mtu mwanaume anakuja, mwanaume mweusi akakuja. Bwana akamwambia, nenda ukaseme na wababa kwamba mimi ninasema nao. Basi papo hapo wababa wale waliposikia mwanaume mwenzao akiwaambia habari za ujumbe kutoka kwa Bwana, wanaume wakasema, tazama mwanaume huyu naye amekuwa na akili kama za wamama, amekuwa na akili kama za wanawake. Ndivyo wababa hao niliona wakisema na kuzungumziana wao kwa wao. Tazama huyu baba naye amekuwa na akili mbovu kama wanawake hawa, wanawake wasiokuwa na malezi mazuri, wanawake wasiokuwa na utiifu. Huyu mwanamume naye eti amekubali kutumwa na Mungu kwetu kwamba kaseme na sisi. Huyu mwanaume yawezekana mke wake amemdhibiti, mwanamke wake amemumaliza akili. Huyu mwanaume anaongea kama mwanamke. Huyu mwanaume hastahili kuitwa mwanaume. Huyu mwanaume anasemezana na sisi. Haya ni mambo ya upuuzi, ni mambo ya wanawake. Tunashangaa namna mwenzetu mwanaume naye ameanza kusema amekuwa kama mwanamke, ya kwamba mume hawi hivyo, mtu mwanaume hawi hivyo, anasema sema kama wanawake.
Bwana kaniambia, umesikia mazungumzo ya wababa hao? Nikasema, naam Bwana wangu. Ndipo Bwana kaniambia, basi waambie wanaume ambao wamejilinganisha na mimi na kusema kwamba sistahili kuwatumia mjumbe, maana nimewatumia wajumbe wa kwa upande wa wanawake, wakawatisha wanawake hao kwamba hawana maadili, hawana heshima ya kusimama na kusema mbele ya wanaume kwamba wanawake hao wameshindikana kwa waume zao kwa sababu wamesema ujumbe wangu mbele ya wababa. Mwanamke huyu ameshindikana kwa mumeo, wala hana adabu. Nilipomtuma mwanamume, naye vivyo hivyo walimshambulia wakisema na kunungunika na kusema vibaya kwamba huyu mwanamume alishatekwa na mkewe, naye hayuko kama wanaume wenzake. Bwana Yesu atusaidie. Maneno hayo yalinitisha hata mimi ninayeyaongea hivi. Hakika nimesikia kutishika kwamba mwanadamu anaweza kusema jambo hilo kwa mjumbe ambaye analeta sauti ya Mungu. Ndipo niliambiwa kwamba kwa ajili ya hawa wanaume tu, Bwana akaniambia nisome hili neno kwa ajili ya hawa wanaume ambao wamejilinganisha na Mungu na kumuovertake Mungu au kumtambuka Mungu, na Mungu amewakalia kimya, lakini anakuja. Niwafikishie ujumbe huu kwamba anakuja kutoa heshima zake ambazo wamemnyang'anya. Tunasoma Yohana wa kwanza sura 1 mstari wa 8, kisha tutaruka mstari wa 10. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu, wala kweli haimo kwetu, haimo mwetu. Tunaruka mstari wa 10. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Amina. Tunaongeza, ndipo hili neno likaniambia kwamba sema na wababa, sema na wababa watakao kusikia wakitubu na kujirekebisha na kunirudishia sifa zangu walizozinyang'anya, nitajua mimi Mungu namna ya kufanya. La sivyo, waambie ninakuja. Ila Bwana kaniambia nisiwasihi wa baba, nisiwabembeleze, nisiwaplease, lakini niseme tu na niachie Mungu kazi. Basi nami sitazungumuza kwa sana, maana nimekatazwa nisibembeleze mtu awaye yeyote, ila niseme tu, kwa sababu Bwana anahukumu lile ambalo watu wake wamekwisha kusikia, amewafikishia. Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba tukisema sisi hatuna dhambi, enyi wa baba, mukijisema kwamba hamna dhambi, mwajidanganya wenyewe na mumemfanya Mungu kuwa mwongo. Sisi sote hakuna dhambi ya wababa, hakuna dhambi ya wamama, lakini machoni pa Bwana mumeonekana kwamba ninyi ndiyo mumekuwa watakatifu kumpita Mungu aliyetuumba, kwamba dhambi zote mnazielekezea kwa wamama, ninyi mumeonekana kuwa kama watakatifu. Lakini neno limetuambia ya kwamba tukisema kwa sababu hii kwamba hatuna dhambi, twamfanya Mungu kuwa mwongo na wala Mungu hatawahi kuwa mwongo. Bwana tusaidie sana. Bwana akaleta swali ya kwamba kati ya Mungu na wanaume nani aliyetisha zaidi ya mwingine? Jibu tunalitunza wenyewe. Basi ndipo akaniambia ya kwamba Mwanaume ameshapanda sana kwa viwango vya juu, naye mwanaume huyu aliyepanda eti na kujiinua juu zaidi, eti Bwana akimwangalia anaona mwanaume anatisha katika ulimwengu. Nao utishio wake wa mwanaume huyu Bwana kaniambia, je, umewahi kusikia namna kansa inavyotisha watu na kuogopesha watu duniani? Nikasema ndiyo Bwana, nimewahi kusikia. Maana mtu akiambiwa kwamba ana kansa, papo hapo anaogopa na kuonekana kwamba anahofishwa zaidi. Bwana kaniambia mwanaume kwa ulimwengu ametisha kuzidi kansa, au kama vile kansa inavyotesa watu na kuwaogopesha kwa ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Malaki sura 2 mstari wa 17 tunasoma, mmemchosha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchosha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Hao Mungu mwenye hukumu yuko wapi? Eti hili ndilo jeuri Bwana ameona kwa wanaume hawa wa kutoka Kushi. Eti mumemchosha moyo wa Mungu, mumemchosha Mungu enyi wa baba. Sasa naye ameona kujidai kwenu na ameona kujisifia kwenu, mumefikia kusema kwamba ninyi hamumchoshi Mungu, mnamchosha kwa maneno gani? Sasa wengine wamesema kwa ajili ya neno hili kwamba kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana. Maana Bwana amewakalia muda mwingi sana kabisa. Ndio maana mumefikia kusema neno gumu kama na hili, naye Bwana amelisikia kwamba watu wamefikia kusema kwamba kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Mungu mwenye hukumu yuko wapi? Eti anakuja sasa ili awahukumu wa baba wa Kushi ambao ni wa Afrika. Bwana tusaidie sana. Ndipo Bwana kaniambia, angalia na kutazama neno hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Luka sura 14 mstari wa 11, ili kwamba uambie hawa wababa ambao wamejikuza na kujiinua, mimi mwenyewe nakuja niwashushe. Maana ajikuzaye Bwana atamshusha, ajishushaye Bwana atamuinua. Tunalisoma hili neno. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo Bwana kaniambia hii sababu ya kujiinua kwa wanaume hawa ndiko kumesababisha shida kubwa ya kujiinua kwa wanaume hawa Wakushi ambao Bwana amenituma kwao. Hii sasa inalinganisha, ndiyo maana ukiona kwa ulimwengu wa sasa mwanamume akikosea wanaume akikosea wananyamaza kimya. Mwanaume akikosea wanazingishia kosa lile, wanalitwika kwamba mwanamke ndiye amesababisha mwanaume kukosea, mwanamke ndiye amesababisha mwanaume huyu kuanguka, mwanamke ndiye anazingishiwa kila ubaya na kila ufisadi. Lakini mwambie mwanamke, nakuja kwake naye kumtetea. Bwana kaniambia, unaona jambo hili halikuanzia hapa sasa.
Jambo hili la kuzingishia mwanamume, mwanamke tu ndiye mwenye ubaya, mwanamke tu ndiye anaangushiwa kwa mabaya. Mwanamume akikosea watu hunyamaza kimya. Mwanaume akizidi kukosea watu huzingishia mwanamke kwamba ndiye sababu ya kukosesha mwanamume, na huku wameona ukweli lakini wanauficha, wanamzingishia tu mwanamke. Lakini mwanamke huyu naye akikosea, sasa ndipo hapo kila mtu anafungua kinywa chake namna atakavyo, inakuwa kama wimbo na kuandika magazeti. Lakini Bwana kaniambia, haya yote nimeyavumilia kwa muda mwingi, haya yote nimeyavumilia kwa miaka mingi, ila wafikishie wanaume ya kwamba ninakuja kuondoa kila ubaya, ni uweke kwenye nchi ya ukiwa, na wema niwaweke katika nchi ya asali na maziwa, ambayo Bwana aliniambia kwamba ni nchi ambayo ina utulivu. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo nikaambiwa, soma hili neno kwa ajili ya wababa kujistiri na kujifunika aibu yao na kuitwisha wake zao au kuitwisha wanawake kwa ulimwengu. Ndipo Bwana kaniambia, kosa la mwanamke linatangazwa hadharani, linatangazwa, linawekwa wazi. Kosa la mwanamume linafichwa na kustiriwa zaidi. Lakini mimi Mungu siangalii kwamba kuna dhambi ya mwanamke na ya mwanaume, zote ni dhambi. Lakini ulimwengu umekuwa na ujanja kwamba mwanamke ndiye anayekosea, mwanaume hana hatia, hana mawaa, hana makosa, hana dhambi. Sasa Bwana anasema mwajidanganya ninyi wenyewe. Ndipo Bwana kaniambia, soma hili neno kwenye masikio ya watu ili walisikie, maana